Mimi naitwa Cyprian Wanyama nikiwa incoming MCA Khalaba Ward. Jambo lenye mimi nataka kusema
Hivi karibuni on Thursday this week tunaenda kukuwa na maandamano, and that one it is in constitution. Constitution inasema lazima tutakuwa na maandamano ama lazima mtu akitaka kuwa na maandamano anaweza kuwa nayo. Kama kuna kitu hajatosheleshwa ama amesikia kuna kitu ambacho serikali imefanya na hajatosheleshwa, anafanya nini? Wanaenda maandamano, na hiyo maandamano inatakana ikuwe peaceful. Mimi nataka kuambia hii kaunti yetu, serikali ya kaunti ya Bungoma, sisi wana Bungoma tutaenda maandamano ya tarehe 25 bila kukosa. Mimi nikiongoza na vijana wangu, na vijana hawa hata watu wa bodaboda wako hapa katika maandamano, kwa sababu hiyo financial bill ambayo mmepitisha sisi hatukubaliani na yayo. Alafu jambo lingine, kuna vijana ambao waliuliwa miaka 2 ambayo imepita, na sasa sisi tutakuwa tunatembea katika hili jimbo letu, hii town, kuanzia huko chini Msikoba huko Romima hadi Kanduyi, peaceful. Tunaomba hivi serikali itupatie ulinzi wa kutosha, kwa sababu usifanye makosa utuletee magoons. Tunakuanga na peaceful demonstration, alafu serikali yenyewe inatuma magoons, na hii ni kitu ambayo imekuwa na imeenea. Juzi tumeona pale Nairobi magoons walikuwa wanaenda kanisani kuleta sintofahamu kwa wale watu walikuwa wanafanya public participation kwa mambo na financial bill. Yani sisi tukitaka kwenda maandamano ya amani tunaomba ulinzi, hatutaki magoons, hatutaki vitu zote. Na pia mimi nataka kuambia wenzangu, tukienda yale maandamano, tafadhali mtu asibebe mawe, mtu asibebe kitu chochote cha kuumiza mwenzetu, na mtu asiguze mali ya mtu yeyote, kwa sababu ukigusa mali ya mtu yeyote, hata si serikali itakujia, sisi wenyewe tutaanza na wewe. Tunataka tupitishe ujumbe kwa serikali kuu ijue wananchi wa Bungoma wamechoka na serikali ya sasa. Maisha yamekuwa gumu. Maisha hata saa hii ukienda kununua sukari, saa hii mimi mtu ambaye nilikuwa naenda supermarket kununua sukari kilo 2, siku hizi nanunua glasi moja. Sasa mkhatuka sasa ni banaba nabusa ni banaba nabusa ne mbukula kha sukari ekilo na mkhapeki. Nono kamaisha kaninile mungaki sana. Esese nga omundu wa bodaboda. Nochukha kamafura ke pikipiki ke 100 mupikipiki. Omundu bamusa silingi 150. Yani abonye olunga silingi 50. Nangalinda khole ndino mala nyole bukhala. So we want this government to change. Jambo la mwisho ambalo nataka kusema kwa story ya Sifuna, sisi mambo na namba 3 tumechoka, na mambo na namba 2 tumechoka. Namba 3 mwenye ako sahi ni His Excellency Moses Wetangula, ako hapo. Tumepata nini? Namba 2 tulikuwa na Wamalwa Kijana, Moody Awori walikuwa. Sisi hii kwetu huku hakujabadilika. For now tunataka number 1. Tunataka number 1, na sisi tunataka kusimama na tuwaambie vijana wetu, wale wote watu ambao wanatusikia, sisi watu wa Bungoma tumeamua na tumetangaza Sifuna, Edwin Sifuna Watenya, anaitwaje? Edwin Watenya Sifuna will be our presidential candidate and we will support him and we know by faith na imani kwa Mungu atakuwa president wa 2032. Wale ambao wanataka tuwaunge 2030, atakuwa president candidate wa 2027. Wale ambao wanataka kuwa president waunge mkono 2032 kama Moses Masika Wetangula, sisi tuwaunga mkono. Lakini kwa sasa yeye atusaidie kijana wetu Edwin Watenya Sifuna 2027 akuwe president wa Republic ya Kenya.
Kitu cha kwanza, wewe kama unajua unakaa na mheshimiwa, wewe kama unajua unatembea na mheshimiwa, wacha huyo mheshimiwa akubadilishe maisha. Kuna vijana ambao wanatembea na waheshimiwa, ukiangalia maisha yao, ukiangalia hata nguo yenye amevaa, na yeye anajipiga kifua, anasema yeye ndio Sifuna, yeye ndio Wetangula, yeye ndio sijui nani, lakini ukiangalia maisha yao hata huwezi furahia ama huwezi enda kwa huyo mwanasiasa. Jambo ambalo nataka kusema ni kuwa wacha mwanasiasa abadilishe maisha yako. Wacha kucheza Kucheza mchezo na kuacha kufanya mchezo na maisha ya mwananchi wa kawaida. Wewe mheshimiwa, jambo ambalo nilikuwa nataka kusema pia hapa Khalaba, nataka kuchukua hii fursa kushukuru Mheshimiwa John Okwisha Makali. Kitu ambacho amefanyia Khalaba peke yake, ametengeneza tu chief's office. That is the only thing he has done for the people of Khalaba. Ukiangalia hii Khalaba, barabara hizo, imagine hizo bridge zile zinaitwaje, madaraja, tangu devolution, that is now 15 years, that is 14 years, hakuna daraja ambaye imewekwa. Sasa mimi nauliza, na imagine huyu mheshimiwa John Okwisha Makali anatoka Khalaba Ward, mbona asishikane na wengine waweze kuwekea wananchi hata bridge, zile madaraja ambazo wananchi wanapitia? Hadi saa hii babana basibira sa mumechi khwama khala khakho nga kimiaka kia khale kangali aba khulamenyanga maisha sina kano. Efwe khwenya kiongozi, wewe ukikuja hapa ukituambia jambo fulani, wacha tukusikize na tuone ni jambo gani umefanya na ni jambo gani unanuia kufanyia wananchi. Nikikuja katika jimbo letu la Bungoma, tumeona pale katika county assembly tumekuwa na ile financial bill. Tuliona viongozi wakiita wengine wetu wakisema ati waende wa witness ama waende wachangie. Kwao wanasema ati ni public participation. Walikuwa wanataka ati public participation, watu waende wa participate, ni nini ambayo inaenda kuendelea. Lakini cha kushangaza ni kuwa hao wenyewe ma MCAs walikuwa washapitisha ile financial bill. Hao wananchi ambao waliitwa, wengi wao waliitwa tu kwa sababu ya handout. Hata wengine hawakuongea chochote. Baada ya kumaliza hiyo process, wakaambia watu wapige laini, wakaanza kuwapatia shilingi 1,000, 1,000, 1,000. Mimi nauliza jameni, kama ni public participation, hiyo jambo mkiitwa hapo, wananchi wamekuja kutetea maisha yao ama wamekuja kutetea tumbo zao? Mimi naomba viongozi wa jimbo letu la Bungoma, tafadhali wache tubadilishe siasa ya, let us change the politics of the day, kwa sababu siasa mbaya, maisha mabaya.